Bana, mambo vipi? Hapa ni IYCTV tena kama unaweza kutushuhudia, na bado tupo hapa hapa kwenye sherehe ya Red Valentine's Day. Na leo bana napiga mastori na brother fulani hapa. Nidhani bado hujamuona lakini utamuona kama anavyoingia sasa hivi. Eh bana, sasa hizi brother.
Fresh baba, inakuwaje?
Salama sana. Ningependa kidogo ujitambulishe, japo sura sio ngeni, lakini ingekuwa ni busara kama ungewakumbusha watu unaitwa nani na vitu kama.
Of course. Naam, mimi kwanza najua sio mara ya kwanza kwa wafuatiliaji wa iycsigntv.
Yeah.
Hii sio mara ya kwanza kuniona, lakini kwa majina, kwa sababu you never know, pengine kuna mtu ambaye hajawahi kuniona.
Yeah. Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Malu, Malu PhD.
Malu PhD.
Naam.
Umesema ni doctor vile, right?
Daktari, yes, wa falsafa.
Daktari, nakubali sana. Na leo bwana tuko kwenye sherehe ya Red Valentine's Day.
Naam. Yes.
Hivi vipi kwa upande wako umeonaje sherehe kama hiyo?
Sherehe ilikuwa babu kubwa kama tulivyosema, hatuna shughuli ndogo na leo tumeliprove hilo.
Hamna shughuli ndogo. Nakubali sana.
Ilikuwa ya kibabe na hii rekodi imeandikwa, haijawahi kutokea na ni sisi pekee wa kuja kuivunja.
Yeah. Yeah, na pia nyinyi kama wasimamizi ndio tungepaswa kuuliza swali kama hili. Watu wengi wanasema kwamba sherehe imeisha kabla ya muda. Na hela wametoa lakini sherehe imeisha kabla ya muda. Unaweza kuambia nini watu ambao wanasema maneno kama haya?
Mimi nahisi tu kwamba ni the way sherehe ilivyokuwa, ilikuwa ni tamu. Kitu kikiwa kitamu mtu hataki kifike mwisho.
Yeah.
Lakini pia swala lililotokea leo lilikuwa nje ya ufundi.
Nje ya ufundi.
Ilikuwa nje ya ufundi. Unajua maukumbi haya yana mambo mengi sana. Watu ambao washawahi kubuku ukumbi wanaelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini kama watu wana complain hivyo ni kwa sababu sherehe ilikuwa nzuri. Kitu kikiwa kizuri hutaki kiishe.
Yeah. Na pia tuliweza kupiga mastori na DJ ambaye alikuwa akisimamia sherehe ya leo, amesema kwamba ile kitu kimemkata mudi sana, maana yeye ndo alikuwa anaanza.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Unaona hivi unaweza ukamwambia nini DJ?
Na ni kweli kabisa DJ ameumizwa sana na jambo lililotokea kwa sababu DJ Francois ni mtu ambaye ukimruhusu tu hivi anajiachia.
Yeah. Yeah.
Sasa ndo tulikuwa tumempa ile go ahead na alikuwa ndo ameanza kuingia kwenye mshono, lakini ikatokea iliyotokea. Lakini all in all sisi tunamshukuru Mungu kwamba sherehe tumeifanikisha na imefana, kwa sababu wengi sana hawakuamini wala hawakutegemea kama tungeweza kufanikisha hili kufuatana na mazingira ambayo tuliingia kwenye uongozi na mazingira ambayo tupo nayo kwenye uongozi, lakini tumekifanikisha, lakini kwa ukubwa zaidi walivyotegemea.
Yeah, na kuna maneno ya kusema kwamba kitu ambacho kilitokea leo cha sherehe cha nyinyi viongozi wa sherehe kukasirisha watu na kusema kwamba mmemaliza sherehe nje ya muda, hiyo inaweza ika affect kama kuwapunguzia watu kuja kwenye sherehe na vitu kama hivyo.
Yes. Like I said, kitu kitamu watu waga wapendi kiishe, na kila kenye mwanzo lazima kina mwisho.
Yeah. Nakubali.
Na watu wana complain kwa sababu ilikuwa nzuri kupita maelezo na hakuna mtu aliyetaka iishe, ikiwemo sisi wenyewe. Kwa hata mimi nimeumia kwamba kitu kitamu, sherehe tamu kama hii imefika mwisho. Nilitamani iendelee mpaka kesho na kesho kutwa na kesho kutwa.
Yeah.
Lakini tuahidi kwamba tukutane next time, tunakuja na Mbondo graduation gala. Hiyo ni kubwa kuliko, hiyo ni kali zaidi ya maelezo.
Mbondo graduation.
Hiyo itahusisha mabinti wanao graduate, vijana wanao graduate.
Yeah.
Hiyo itakuwa ni kali sana. Hiyo itahusisha watu wengi sana, sio tu vijana lakini pia mama wa baba, itakuwa ni kubwa.
Yeah, na pia tuweze kupiga mastori na mmoja wa kiongozi amesema kwamba sherehe kukatwa nje ya muda ilitokana na building, kutokana na ukumbi ambao tumo.
Yes.
Walitaka tuseme ukumbi au kuruhusu kuendelea. Vipi unaweza kusema kutia neno kwa?
Kama nilivyosema kwamba yaliyotokea leo ni masuala ya kiufundi.
Yeah.
Na singependa kuingia sana huko leo kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sijapenda, kwa sababu nilitaka hii kitu kiendelee mpaka basi.
Yeah.
Lakini kila kenye mwanzo kina mwisho, niseme tu hivyo.
Yeah, nikikumbuka tulipopiga story mara ya kwanza, tulikuuliza vipi utaenda pale ukiwa single ama utatoka na mtu, ukasema siwezi kuwaweka wazi sasa hivi ila mtajionyesha kwenye sherehe.
Naam.
Tungependa sasa siku ya leo tuweke wazi, umekuja single ama una mtu ambaye umekuja naye?
Kama nilivyosema kwamba itakuwa surprise na yeyote ambaye alikuwa kwenye sherehe anajua kwamba ile surprise yenyewe ilikuwa ni ipi. Nilikuja single, nilikuja couple ama nilikuja na kitenga. Lakini kuwajibu ni kwamba mimi siwezi kuja couple, haiwezi kutokea.
Lakini
Mimi nitazame, mimi lazima nije na kitenga ndio kitanitosha. Yes.
kitenga. Nakubali sana.
Naam.
Na pia tunaweza kuangalia umependeza sana. Kwanza upewe sifa, umependeza.
Asante sana. Asante sana.
Na ningependa kidogo kwanza tujue, unaelewa?
Asante sana.
Tujue bei vitu vimekugharimu kama dola ngapi. Ningependa tuanze na juu hapo, kuna kofia fulani hiyo Michael Jackson.
Kwenye mwili wangu sasa hivi kuna vitu zaidi ya 30 mpaka sasa.
Umekaje? 30.
Kuna hii suti, kuna koti, kuna accessories za kutosha, kuna mawani, kuna vitu vingi sana vipo. So, lakini watu waone tu, sio lazima tuanze kutaja bei.
Yeah.
Mimi naona kama huo unakuwa ni ushamba fulani. Na siwezi kufanya kitu kama hiko.
Yeah.
Lakini kama wameona nimependeza basi nashukuru. Lakini mimi mwenyewe najua kwamba hii, it's sio Tumshukuru Mungu, lakini pia uzuri wenyewe pia unachangia.
Na uzuri unachangia.
Naam.
Nakubali sana. Lakini ukiangalia ukisema kwamba watu waone kama ilivyo, kuna ambao watafikiria kwamba huyu jamaa labda vitu vyake anashindwa kutuambia kwa sababu vipo chini. Tungependa kidogo tu uwaelekeze hichi hapa kina bei hivi ili wapate kuelewa kwamba huyu jamaa kweli yumo kwenye watu ambao wanaji
Kuna msemo unasemaga kibaya
kinaji bado nikurudishie kibaya kinaji.
kibaya kizuri hujiuza, kibaya kinajitembeza.
Nakubali.
So just look at me. Just look at me.
Just look at him, guys.
Come on.
Hauna maneno mengi.
Sina mambo mengi kabisa.
Nakubali kabisa. Ya, na ningependa tufikie mwisho mpaka sasa hivi, maana umesema huwezi kutuambia kimoja kimoja bei ya vitu ambavyo vimevaa. Na lakini kabla hatujamaliza, ningependa tena turudie kwenye jambo letu la usingle. Ama are you single or you taken right now?
Hiyo inategemea na nani anayeuliza. Naweza kuwa single kufuatana na mazingira fulani ambayo mtu ambaye niko naye anajiweka, lakini pia naweza kuwa nipo kwenye mahusiano, ikitegemea na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano anajiweka. Lakini kwa sasa niwe tu mkweli, mimi mambo yangu sana ya kibinafsi napendaga sana yawe private. Kwa hiyo itaendelea tu kuwa private, haina haja ya kumtangazia mtu kwamba nipo single ama nipo kwenye mahusiano, as long as mimi mwenyewe najua niko vipi, inatosha.
Yeah. Yeah, lakini ukisema kwamba hiyo inaweza kuwa private, labda huko kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano akaona hiyo interview, lazima naye anaweza kujisikia vibaya na vitu kama hivyo.
Umetumia neno zuri labda, lakini pia ukamalizia tena na labda akaona, alafu tena ukasema labda.
Yeah. La. Yeah.
Ni neno zuri sana, kwa hiyo ibaki tu kuwa labda.
Lakini ukiangalia hapa ni IYC TV, ni TV ambayo inaangaliwa sana na watu wengi wanapata kupata habari zetu.
Yes.
Labda anaweza akaona, nitumikishe tena neno anaweza.
Naam. Ndio.
Unaona, labda anaweza akajisikia vibaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ingekuwa ni heri umtaje ili naye apate hata kujisikia ile kwamba doa nimetajwa sehemu kama ile. Unaelewa?
Like I said, hiyo ni maisha yangu private.
Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYC TV once again, na bado tupo hapa hapa kwenye Red Valentine Day Party. Na hapa bwana, sasa hivi kwa muda huu niko na mzee wangu hapa, na nikizani sitakuwa na mengi ya kusema kama kawaida yangu, sitambulishagi mtu, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Sasa hizi salama.
Salamu vipi?
Hivi kwa majina unaitwa nani, labda watu waweze kufahamu?
Napenda sana kuitwa Elisha, lakini kwa majina maarufu naitwa Fabio.
Yeah. Unaitwa Family. Yeah, hapa tuko kwa sherehe ya Red Valentine's Day ambayo inafanyika Boise, Idaho. Vipi, wewe ni mtu hapa hapa Idaho ama umetoka state nyingine?
Mimi ni mtu hapa Boise, Idaho na nina muda mrefu niko hapa.
Yeah, umeonaje sherehe ya leo kwanza kwa upande wako?
Sherehe ya leo imekuwa vizuri, lakini imekuwa na hitilafu kidogo tu kuhusiana na muda.
Yeah.
Watu hawakuzingatia sana ule muda ambao ulikuwa umepangwa kwa sababu sherehe itakiwa ianze kwenye mida ya saa 10.
Yeah.
Utaratibu wa sherehe uliwekwa kuanza saa 10, lakini ucheleweshaji kidogo watu kufika, sherehe imekuja kuanza kama kwenye mida ya saa 2.
Saa 2.
Na mimi kama MC wa sherehe nimekuwa kabisa siriziki na ile hali ya watu kufika nyuma, lakini tumefanya kila linalowezekana angalau tufurahishe watu, kwa sababu ndilo kusudi letu la kuwa hapa leo.
Yeah, umesema kwamba wewe ni MC wa sherehe. Kuna maneno ya watu wakisema kwamba sherehe imekatishwa, yani sherehe imeisha na muda bado. Hivi na watu wengine wanakuwa sana wanasema maneno mengi kwamba hawajapenda kitu kama hicho. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu kama hao ambao wanasema maneno kama haya?
Mara nyingi huwa inatokea kwa sababu contract ambayo imefanywa na ya ukumbi, utaratibu umefanya vizuri na management ya sherehe, sherehe kuanzia saa 7 mchana hadi saa 7 usiku.
Yeah.
Lakini ghafla hichi ambacho kimetokea ni kitu ambacho kilikuwa hakitegemewi na management yote ya nini ya sherehe, kushtukizwa kusema kwamba saa 6 sherehe inatakiwa iishe, na ni kitu ambacho bado tunakifuatilia, management ya sherehe itakifuatilia baadaye kujua kwa nini wamekuja kukatisha sherehe mapema wakati contract ambayo ilikuwepo haikuwa kwamba sherehe ikatishwe mapema.
Yeah.
Hicho ndicho ninachojua.
Yeah, na pia watu wanakuwa wanasema kwamba hicho kitu ambacho kimetokea leo kinaweza ika affect kwa upande mmoja na kinaweza ikatuma watu wasio wanakuja sana kwenye masherehe ya hapa kwetu nyumbani Idaho. Hivi vipi unaweza ukawaambia watu nini ambacho kinaweza kikawatia kwenye njia ya bado ya kuja kwenye sherehe za hapa nyumbani?
Unajua, kila linalofanyika linakuwa na kusudi ya kurekebisha lile ambalo linalokuja, na hichi ambacho kimefanyika imekuwa kama funzo ya kusema kwamba next time ikifika watu kuandaa sherehe, inabidi watu wafuatilie sana hichi kitu mapema na wakizingatie na kuwa na msisitizo kabisa kufuatilia watu wa ukumbi nini wanachokifanya na kiwe serious, kwa sababu kesho Isikuje tena kutuaffect na kusababisha watu wasituamini sisi ambao tunaoshughulika mara nyingi na kuandaa vitu vya sherehe. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao utakaofuata wa kuhakikisha kwamba hili jambo halitotokea tena kwa wakati mwingine ambao sherehe labda kama hii itakapoandaliwa tena kwa siku zijazo.
Yeah, na pia hii sherehe ya Red Valentine Day ndio imeisha. Ni kitu gani chingine ambacho tukitegemea hapa nyumbani Adam?
Nyumbani Ada kuna vitu vingi vizuri ambavyo vipo, si sherehe tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vijana wanaandaa, wakina baba wanaandaa, wakina mama wanaandaa, kwa sababu hivi punde humu ndani tumetangaziwa rasmi kwamba tarehe 14 ya mwezi ujao, mwezi wa 4, tarehe 14 kama leo, kutakuwepo tena na sherehe ya kina mama.
Ya kina mama.
Kwa hiyo ni hatua nyingine ambayo itakayofuata ya sherehe ya kina mama ambayo inahusisha tena, japo ni ya kina mama, lakini imealika watu wa rika zote. Kwa hiyo niwahimize tena watu kusema kwamba hichi ambacho kimefanyika leo kitafanyika kwa namna nyingine upande wa mama tena mwezi ujao.
Ya, na ningependa uambie watu kitu kimoja ambacho unadhani ama unajua kama kiongozi kitakuwa cha utofauti kwenye sherehe ijayo next time.
Ninachoamini ni kwamba kwa sababu hii management ambayo imehusika leo kuchukua huu ukumbi itatoa taarifa kwa management inayokuja, itatoa taarifa kwa management inayokuja itakayoandaa sherehe ya wakina mama ili kuangalia ni utaratibu gani mzuri ambao utakaofanyika. Yawezekana ikawa kwenye huu ukumbi au yawezekana ikawa kwenye ukumbi mwingine, lakini ninaamini kwamba kile ambacho kitakachofanyika kwenye ukumbi ujao kitakuwa ni kizuri sana ambacho hakitaleta matatizo kama haya ambayo yamejitokeza leo.
Mchana huu Ya, nakubali sana. Ningeomba tumalize kwa wewe kuwapa neno la mwisho watu ambao kupata bahati ya kuja kwenye sherehe kama hii, pia watu wengine tofauti tofauti.
Nataka nihimize watu kusema kwamba unajua kuna watu wengine wanachukulia vitu tofauti. Leo kuna watu wengine wanasema kwamba kuja kwenye sherehe ya Valentine ni sherehe ya kimashetani. Wengine wanasema ni sherehe za wapagani, wengine wanasema kwamba ni sherehe ambazo hazina umuhimu. Kusema ukweli ni kusema kwamba hakuna sherehe ambayo unaweza ukaandaa alafu ikaonekana ni sherehe halali. Hichi ambacho tumefanya hapa sio kwamba tunasherehekea kabisa kile ambacho kilichosemwa, lakini ni namna jinsi watu wanajikusanya kwa sababu ya kuweza kufurahisha tu, kwa sababu kumbuka tunafanya kazi siku 6, siku 7, siku 5.
Nakubali.
Lazima watu tupate siku angalau hata moja ya kuweza kupumzika. Na kumbuka kwamba tarehe kama ya leo, kumbuka siku kama ya leo, watu wengi sana wamepewa malikizo makazini. Na kwa sababu hiyo inabidi watu wakusanyike, wapate namna ya kuzungumza, ya kufurahi pamoja kama jamii, sio mbaya.
Nako. Asante. Asante sana. Bana, hii hapa ni IYCTV, unaweza kushuhudia ilikuwa na mastori mengi na mzee hapa. Na sitakuwa na mengi ya kusema. Kama uko kwanza TV, fanya kama na subscribe, like, comment na kushare ili kupata update yenye kwa ndani yake. See you in the next one.
Asante sana.
Asante.